Habari za muda huu, ndugu waandishi wa habari, wadau wa sanaa, burudani, michezo pamoja na wageni waalikwa. Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru kwa kuitikia mwito wetu kuwa sehemu ya hatua hii muhimu. Leo tuko hapa kutambulisha rasmi baadhi ya matukio mazuri ambayo yako mbele yetu. Kwa majina yangu naitwa Williamson King au maarufu kama Arusha Icon. Mimi ndo founder wa Arusha Icon na mtu ambaye ana ndoto kubwa kwenye masuala ya burudani, stand up comedy na mambo yote yanayohusiana na burudani. Lakini siko peke yangu, niko na timu ya Arusha Icon. Watu wote walioko mbele yenu ni mmoja wa watu wa timu na tumeshirikiana kwenye mambo mengi, na leo tuna jambo kubwa ambalo tunakwenda kuliannounce. Tuliandaa mtoko unaitwa Arusha Icon ambao ulikuwa unaitwa Connect and Chill, ambao ni mtoko ambao uliwakutanisha ma content creator, wasanii na wadau wa burudani kwenda kufahamiana, kufanya networking, lakini pia na kuarrange mambo makubwa ambayo tunakwenda kuyatangaza leo. Kwa hiyo hii ndio timu ambayo inawezesha baadhi ya matukio na leo tutatangaza tukio letu muhimu kabisa. Kwanza kabisa niwashukuru tena kwa kuitikia huu mwitikio na kuweza kufika mahali hapa. Tuna tukio kubwa sana ambalo tumeliandaa linalokwenda kwa jina la Timeless Memory Event. Ni tukio ambalo tumeliandaa kwa lengo la kuwakutanisha watu na kujenga mahusiano na kuburudika kwa wakati huo huo. Hili kitu kitagusa jamii na kwenye matendo haya watu wengi watafaidika na watu wengi watafurahi na watu wengi watapata network. Bila kupoteza muda kabisa, tumeshapanga na tarehe, tumeshapata venue na hapa tuliko tunaendelea na logistics zingine. Timeless Memory Event itafanyika tarehe 31 Oktoba 2026 pale Kiringa Garden. Milango itafunguliwa saa 8 mchana na event yetu itaisha saa 5 usiku. Tumeandaa mazingira yenye mvuto wa kipekee, mapambo yanayokwenda na theme ya zamani, mziki, vyakula, vinywaji na michezo ya asili, fashion za kizamani na activities mbalimbali zitakazo kufanya usiku huo uwe wa kipekee. Na kwa kuwa theme yetu ni vaa kizamani, tunaomba watu wote watakaohudhuria kuja na mavazi ya kizamani yenye ubunifu wa kisasa au mavazi ya kizamani kabisa ambayo unajua tuliyavaa na bado tunaendelea kuyaenzi. Kwa hiyo utamaduni huu utaleta watu wa fashion pamoja, wafanyabiashara pamoja na wapenda burudani wote kwa pamoja. Na ili uweze kuwa mmoja wa watu watakaoshiriki kwenye event, tumeweka makundi matatu ya tiketi ambazo tuna tiketi za 30,000 ambazo ni regular na tuna tiketi za 50,000 ambazo ni VIP. Lakini hatujawaacha nyuma wale ambao wanasema sisi bwana tuna timu yetu, tuko watatu, tuko wanne, tuko ngapi. Tukaweka meza ambayo meza utaipata kwa 300,000, meza ya watu wanne. Yeah. Naomba nirudie tena, tiketi ni 30,000, alafu hiyo ni regular, VIP ni 50,000, alafu meza ya watu wanne ni shilingi 300,000. Tunawahamasisha watu wote kununua tiketi mapema ili kuwa sehemu ya tukio hili ambalo tumeliandaa kwa kiwango cha kipekee kabisa. Lakini unaweza kujiuliza, nikifika pale nitakutana na kitu gani kigeni au kitu gani cha zamani ambacho kitanikumbusha maisha yangu ya zamani? Tumeandaa activities ambazo zitaendelea wakati wa event hiyo husika. Tumeandaa games za old school ambazo zitakuwa ni kama guess the song, wimbo wa zamani utapigwa, alafu tutatoa muda kwa watu kutaja kwamba huu wimbo ni wa nani, umeimbwa na nani, na mshindi atapata zawadi kidogo.
Alafu tu tuna finish the lyrics. MC au DJs anaweza akaanzisha wimbo alafu audience wakaumalizia, lakini pia mshindi atapata zawadi. Si hivyo tu, tumeandaa pia old school dance, namna ya kucheza ile ya kizamani, hizo nyimbo zetu pendwa za baba zetu na wale vijana ambao tumezaliwa 90 na kuja tumezikuta na tulifurahia, tunaweza tutapata fursa ya kuicheza kutoka kwa nyimbo za kizamani, lakini pia atakayecheza vizuri atapata zawadi. Sivyo tu, lakini tutakuwa na dance freeze, ile kuganda. Yes. Na hiyo itakuwa tuna wimbo unachezwa, baadaye tuna freeze, tunaangalia nani atakayefanya vizuri, yule ambaye atapotea ni ile tu kufurahi na kuwaweka watu pamoja. Mambo mengine mengi yatakuwa surprise, lakini bila kusahau tutakuwa na best old school dressed, mtu ambaye atakuwa ametupia kodi ya kizamani, amependeza kabisa, amepatia, naye atapata zawadi. Pia Timeless Memory Event haitafanya tu tukio la tarehe 31 pekee Oktoba, lakini tuna activities mbalimbali ambazo tumeziandaa kuelekea event husika ambazo zina lengo la kuhusisha jamii na kuonyesha kwamba burudani inaweza kwenda sambamba na uwajibikaji kwa jamii. Yes, Ijumaa ya tarehe 11 Septemba 2026 tutafanya ziara kwenye shule mojawapo hapa Arusha ambapo tutaichagua, ambapo tutatoa taulo za kike pads kwa wanafunzi wa kike kama sehemu ya kampeni yetu ya kusaidia watoto wa kike na kuhamasisha afya na elimu. Kwa hiyo kuna shule ambazo tuna watu ambao wanafuatilia ile ambayo tutaona inahitaji, tutakwenda kuitembelea na tutatoa hizo pads au taulo za kike kuwasaidia wale wanafunzi ambao hawawezi au wanaishi kwenye mazingira magumu. Lakini kabla ya hiyo tarehe, Jumamosi hii tarehe 29 Agosti 2026 tumeandaa Arusha Icon Jogging. Hii activity ambayo inalenga kuhamasisha watu kuwa na afya bora, kufanya mazoezi, kujenga networking, lakini pia kuendelea kuunganisha jamii kupitia michezo. Kwa hiyo mtu yoyote anayeweza kujiunga na sisi na mtu yoyote anayetaka kushiriki anatakiwa kununua t-shirt tu kwa shilingi 15,000 ambayo ni affordable kabisa. Ikumbukwe jogging sio marathon. Tutakuwa tunakimbia pamoja, tunaimba, tunafurahi na tutaanzia pale Sabena Bolo Paint, ndio itakuwa kituo chetu cha kuanzia. Tunakwenda mpaka kona Nairobi, tunapanda mpaka Tekniko, tunakata kona, tunakwenda The Express, alafu tunamalizia pale pale Bolo Paint. Unaweza kujiuliza kwa nini tumeamua kufanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu Bolo Paint amekuwa ni mtu ambaye anasapoti watu mbalimbali kwenye burudani, stand up comedy na mambo mengi ambayo yanahusiana na jamii. Kwa hiyo kwa sababu hili nalo linahusu kujenga afya zetu, tukaona tunaweza kufanya hivyo kwa ajili ya kushow love kama mtu ambaye anashiriki na sisi kwenye kila jambo ambalo tumekuwa tukimshirikisha. Lakini hii pia ni fursa kwa watu wengine, wafanyabiashara, wadau, watu wa taasisi na watu wote wanaohusiana mambo ya fashion na mambo yote ambayo yanaendelea hapa mjini, wanaweza kupata hii fursa kuungana na sisi kama wadhamini, kuwa wadau au kuwa partnership. Kwa namna moja nyingine, tunaweza kulichangamsha jiji letu na kuliweka jiji letu kuwa busy kwenye mambo ya msingi. Tunawakaribisha vijana, wazazi, wafanyabiashara, makampuni, influencer, content creator na kila mtu ambaye anaamini kujenga jamii yenye afya na mshikamano. Na mwito kwa wadau na jamii kwa ujumla, tunawaalika watu wote kuwa sehemu ya safari hii. Tunawaalika wadhamini ambao wanaweza kuwa wafanyabiashara, watu wa brands, media ambao waandishi wa habari kama nyinyi wote, tunaomba mshirikiane na sisi kwenye kila jambo ambalo tutakuwa tunawashirikisha, na tunaomba kama kuna mwandishi yote atakuwa tayari kuwa na sisi kama media partner, tunaweza kushirikiana naye na yeye atanufaika na sisi, tutashirikiana, tunaweza kupata engagement nzuri na kuongeza uwajibikaji jiji letu la Arusha. Lakini sivyo tu, Timeless Memory inakuwa ni zaidi ya event, iwe ni platform inayounganisha watu, Inatoa fursa kwa wafanyabiashara na vipaji, inaleta mchango wenye chanya kwenye jamii. Tunataka watu wote watoke kwenye Timeless Event wakiwa na kitu cha kusema. Nilikuwepo, nilifurahia, nitaikumbuka hii siku. Yes. Lakini baada ya Timeless Event kuisha, tunatarajia kuandaa show nyingine ya stand up comedy ambayo kabla ya kuifanya lazima tutawaita waandishi, tutazungumza na nyie, tutawaeleza venue na utaratibu wote tunakwenda kuufanyaje. Kwa niaba nzima ya Arusha Icon na Timeless Memory Event, tunawashukuru waandishi na wadau wote kwa sapoti yenu. Nyie ndio mmekuwa nguzo, mmekuwa mkiitika kila tukiwaita. Hii sio mara ya kwanza, mmeendelea kushirikiana na sisi, mmeendelea kutangaza habari zetu na tunaendelea kuweka jiji letu kwenye mazingira mazuri. Na tunapoelekea AFCON, tunatarajia nyie mtakuwa mabalozi wetu kwenye kutangaza habari na kutangaza jiji la Arusha pamoja na vivutio vyake pamoja na matukio yote ambayo tutaendeleza ambayo asilimia kubwa yanagusa jamii yetu. Timeless Memory Event, vaa kizamani, ishi kumbukumbu, tengeneza historia. Okay, nafikiri vitu vingi vinafanyika hapa mjini, burudani nyingi zinafanyika na sisi tumeamua kuja kitofauti, na tunafanya hii kwa sababu inagusa kila mtu. Yaani kila mtu hapa ana kumbukumbu yake ya zamani, na siku hiyo ni siku ambayo inatukumbusha sisi tulikotoka, lakini hapa tuliko na tunakokwenda. Kwa hiyo hii inatoa fursa kwa wafanyabiashara na wadau wa burudani na watu wenye vipaji vyote kuonekana hiyo siku na kuonesha kipaji chako au biashara yako au jambo lolote ambalo linahusu zamani, unaweza kulitafuta ukalisearch ukaja kulionyesha hiyo siku. Kwa hiyo tumeona tuje kitofauti, tuje na mambo ya zamani ambayo mpaka leo tunayaishi na tunayaenzi. Tumetoa challenge inaitwa Timeless Memory Event. Hii challenge inawahusu content creator wote na wasanii wote wa Arusha ambao wangeweza kutamani kufanya, kwa sababu tunachokifanya sisi sio tu kufanya event na kufurahia, tunatamani pia tutoe fursa kwa vijana kuonesha kile walichonacho, awe ni comedian, awe ni msanii, awe ni mtu yoyote ambaye anafanya content, kwa sababu kila kitu ni content. Tumetoa challenge ambayo itaanza tarehe 1 na itadumu kwa wiki 2. Kwa mtu yoyote content creator au msanii atakayefanya tangazo linalohusiana na Timeless Memory Event likafikisha viewers 50,000 ndani ya wiki 2, atapata zawadi ya 150,000. Alafu mshindi mwingine wa pili ambaye atapata viewers kuanzia 40,000 atapata 100,000. Mshindi wa tatu atakayepata viewers kuanzia 30,000 atapata zawadi ya shilingi 50,000. Tunafanya hivi sio kwa sababu ya labda tunataka kuonyesha kwamba sisi tuna pesa, hapana. Tunafanya hivi ili wangeweza kushare bure kwa sababu ni wanafamilia wa Arusha Icon, lakini tukasema tuweke motivation ambayo itawasaidia pamoja na kwamba watafanya tangazo, lakini kuna zawadi wataipatia, wataona yes, hatuko nyuma. Na kwa sababu hao ni wadau wetu kwenye tukio linalofuata la Arusha Night, Arusha Icon Laughter, tumeipa hilo jina. Nafikiri huko mbeleni kama kutakuwa mabadiliko, stand up comedy itakuwa na jina hilo, Arusha Night Laughter. Kwa hiyo hii ni tangazo kwa macontent creator wote, wasanii na watu wote wa burudani. Kama unaweza kufanya tangazo linalotangaza Timeless Memory Event, unaweza kulifanya likafikisha viewers kuanzia 50,000, 40,000 na 30,000. Kuna zawadi utazipata. Ukipata viewers 50,000 utapata 150,000. Ukipata 40,000 ni mshindi wa pili atapata 100,000, na mshindi wa tatu viewers 30,000 atapata 50,000. Tunafanya hivi kushow love, pia tunaheshimu vipaji. Yamkini hiyo clip yako utaitengeneza inaweza kukupa endorsement kubwa sana kwenye jamii na watu wakaona una kipaji wakaendelea kusupport. Na hii challenge inaanza tarehe 1 mwezi huu wa 9 na itadumu kwa wiki 2, siku 14. Kwa hiyo ni fursa kwa content creator. Unaweza kuwa unafanya tangazo ambalo linakuhusu, lakini pia bado utapata kiasi cha pesa ambazo kitaweza kukusaidia.
Lakini sio hivyo tu, siku ya event yetu tunatarajia kuwa na wasanii mbalimbali ambao tunaendelea kufanya nao mawasiliano, hasa hasa wa hapa hapa Arusha. Tunatamani Kaskazini tusimame na tujisimamie. Lakini sivyo tu, kama tukifanikiwa kwa ukubwa kupitia support yenu wadau, tunatamani Kaskazini yote tufanye matukio kama haya Babati, Kilimanjaro, Simanjiro, Tanga na sehemu zingine Mererani, matukio kama haya tuyafanye. Kwa hiyo watu ambao tutaenda nao ni nyinyi, hatuwezi kuanza na nyinyi baadaye tukawaacha. Kwa muda huu nimkaribishe Bolo Paint kama
Alphonse Safeli Mbwambo almaarufu kama Bolo Paint. Mimi ni muuzaji wa rangi mkoani Arusha. Kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandishi wa habari kuitikia wito huu, kwa sababu bila nyie hawa ndugu zangu si chochote. Cha pili, mimi sina mambo mengi ya kuongea, ila nachopenda kukisema kwamba umoja ni nguvu. Sisi ni vijana na tunatamani Arusha ifike mbali, kama Wilson King alivyozungumza. Kama kuna yeyote ambaye anatusikiliza awe ni mdau, ana mchango wowote, asisite kusapoti vijana ama kutusapoti au kusapoti ndugu zangu, kwa sababu pia hii ni moja wapo tunachokutengeneza vijana kujiweka bize kwa ajili ya kuepusha kutumia madawa ya kulevya na vijana kuharibika, yani kutoka kwenye mstari ule ambao wamelelewa. Kwa hiyo tukiwa bize na kila mtu akatambua kipaji chake, hii itatufikisha mbali, kwa sababu tunaumia, tunakuta Dar es Salaam iko mbele kila, yani vijana wanaenda hapa, kuna vipaji vingi, kuna wanamuziki, wana hip hop, watu wanatengeneza maudhui, lakini hawana kuwashika mkono. Kwa hiyo popote pale watakapoona watu wanavyozungumza, hatuangalii mtu ana nini, ila kile anachoona cha kumsapoti kijana asisite kumsapoti, kwa sababu wako kwa ajili ya kutafuta riziki na kujijenga pia. Ndio maana unapokuta mtu anapoendesha bodaboda, unasema kijana anaendesha bodaboda vibaya, lakini unakuta endeshi vibaya ni kwa ajili ya na wai abiria, na yeye unakuta ana familia nyumbani. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, Willy ameshamaliza kuongea yote, ila mimi nisemeni asante, na kwa wanaotusikiliza wasisite kutusapoti. Asanteni sana.
E mama yangu, mama yangu, mama, we mama yangu nakupenda sana, nimekumisi toka mwaka jana, we mama yangu, mama mzazi, mama. E bwana, usije ukakosa vibe la mama, usije ukakosa vibe la story. Chenja zipo nyingi sana. Tarehe 29 tuna jogging yetu kubwa sana kwa udhamini mnono wa watu wengi, Bolo Point akiwemo ndani yake. Ukitaka kusikia chenja mpya na chenja nzuri, njoo tarehe 29 kwenye Arusha Icon Jogging. E bwana, ukikosa utakuwa umekosa mengi. Sina mengi ya kusema, njoo yashuhudie.
Habari zenu, majina yangu ni Vevo Queen, ni member wa Queen Bees na hapa tuko Queen Bees, mwenzangu ni Reifa One. Sisi kwa pamoja fursa kama hii tumeichukulia ni kitu kimoja kizuri ambacho watu wamekaa wakaplan, wakafikiria, wakaona watengeneze kitu ambacho kitakutanisha na kutoa fursa kwa ma content creator, I mean wale ma comedian na wasanii kama sisi. Kwa sisi tumeona ni kitu kizuri kwa sababu kwanza tunajenga bond na support. Kama tulikuwepo kwenye ile Connect and Chill ya mara ya kwanza kabisa tulishiriki, tukaona kuna vibe, watu tunajuana, tunafahamiana vizuri, kubadilishana namba, kubadilishana mawazo mawili matatu. So sisi tuliona ni kitu kizuri na tumefurahi kuungana na nyie mpaka sasa hivi tuko tuna support na kama nyie mnavyotusupport tumefurahi sana. Sisi yetu ni hayo tu.
Hizi nashukuruni kwanza waandishi wa habari kuja. Katangu, hivi ushajuaga kama Arusha kuna media zote nyingi hivi?
Nashangaa.
Eh? Hamna mnaga kitu kinaniuzigi mimi kama uko unapambana na kuchekesha watu huko Arusha, mtu anakuambiaje? Sikia nikwambie, soka. Chuga utoboi. Fanya uje Dar. Sasa ukifikiria Dar naendaje kuanza maisha upya ni kasheshe. Lakini tunashukuru Mungu sasa hivi Arusha inaamka, kama kuna Arusha Icon sasa hivi imebeba kama sisi wachekeshaji, ina ma content creator, ina waigizaji, ina event planners, yani ina watu wa aina nyingi na hadi waandishi wa habari. Asanteni sana kwa kufika leo, mbarikiwe sana. Tunachokuwakumbusha tarehe 29 tukutane Bolo Paint kwa ajili ya kukimbia.
15,000 tu ukinunua t-shirt, tunakimbia pamoja kuzunguka vituo mlivyovisikia. Na pia tukutane mwezi wa 10, au sio bana, kwenye Timeless Memory pale Kiringa Garden. Itakuwa moto sana, na kama unavyoona tumeshaibiwa 150,000 ya kwanza. Sijui mnaelewa, 150,000 ya kwanza tumeshaibiwa ya content itakayoenda viral, kwamba ukichapa content yako old school ikikaa vizuri kadango,
Hivi mpaka waandishi wa habari wapo kwenye laki na nusu.
mpaka waandishi habari wapo, si ma content creator.
Ah,
Kwa upande mwingine wanaweza kukuchapia kusimamisha wananchi, anapita nayo 150,000 hapa kazi.
tumtoe kusaga.
Unajua nilichokuja kugundua Arusha kama umezurura kwa miguu, achana na magari, vichochoroni huko ukipita kuna haya mashamba ya mboga yanafananaga kila mtaa, la sisi utashangaa migomba migomba sha, afu kule nyumba za kupanga. Yaani ukienda Ngarenaro hivi, yani utakuta ni yani style ni ile ile. Lakini mimi mpaka sasa hivi wanangu Unga Limited washapiga mbwa wale. Hapa Unga Limited tayari hiyo ni ya kwao, kwa sababu wale pale ni unajua ni mjini, lakini bado wako vizuri ki old school. Yaani ukiangalia hata drip zao, mfano ukiangalia hata fashion hapa mjini Arusha nyingi inatoka Unga Limited. Kama kuna anayebisha nitafute Unga Limited 150,000 inakuja kwetu huko. Ola City mnisamee.
Mimi kwa majina naitwa Katango, ni mwandaaji wa maudhui, content creator. So mimi nilichokuwa na shauri kwanza, ilikuwa fupi sana. Hatuwezi kufika Tengeru. Naona kabla tutaenda saa 1 saa 2 tumemaliza.
Nimesikia Katala anasema wanaokimbia sio wanaotokea Mbulu, kwa hiyo iwe kidogo fupi.
Au ni wanene tu. Maana imekuwa fupi sana jamani. So mimi nilichokuwa nashukuru Arusha Icon imekuja wakati mzuri sana. Wakati ambapo vijana wengi tuna moyo wa kufanya. Kwa hiyo brother alipokuja na hii idea ni kama ametuboost kwamba msikate tamaa. So tunawashukuru sana Arusha Icon na nyie waandishi wa habari. So mimi kama mwenyekiti wa waajiriwa na ninayesema vibaya mabosi, tumtoe Bolo Paint, yeye hahusiki kwenye chochote. Ukitaka nisikuweke huko, support sisi. Bana Bolo Paint yeye ni bosi mwema kwenye kila kitu. Hamna, sasa hivi mabosi wengi na wenyewe wana akili, wanaangalia mtu kichwani, hawaangalii mavazi. Kama mtu hana sasa lazima tu nitavaa kulingana na nilicho nacho. Sio kwamba akivaa vibaya ndo anapenda, labda uwezo wake ndo umeishia kwenye kuvaa pale. Kwa hiyo matajiri waangalie akili, wasikimbilie kuangalia mavazi. Nimejibu vizuri eh? Na tukishalenga kwenye kuvaa kizamani, lazima tukatafute mtoko wa zamani. Hatuwezi tu kuja kwa vile tumeshazoea kujibu vizuri, tunaangalia na title ya kitu chenyewe. Kwa hiyo tutaangalia na sisi tutatafuta migomba, tutasuka ile misimu ile ya zamani tena makirikiri. Idea yangu ya makirikiri hiyo.
Ai, shaiba hiyo. Tulia.
Kiongozi.
Jamani, kwa majina wananiita Katala 42 almaarufu kabisa. Wasiokijua watu wengi kwamba mimi ni mzaliwa wa Arusha, nimekulia Arusha, nimesomea Arusha, mimi ni wa hapa Arusha, ila wengi wanajua mimi natokea Upareni. Na leo kwenye uzinduzi wa event yetu tarehe 31, niwahakikishie tu kwamba tamasha litakuwa babu kubwa, na hiyo siku sitakula makande ya vai. Niwaambie tu kabisa ukweli, ni utamaduni, lakini makate kidogo nitaweka pembeni. Nitaangalia na vile utamaduni vile ambavyo vya Wasukuma, watu wengine, nionje na utamaduni wengine harika. Na tarehe 29 mwezi huu pia kutakuwa na bolo paint, jogging. Naona basi nikusanye vitu vyangu kabisa, mimi kilomita zangu nitazimalizia Kikatiti. Nadhani mshindi mtanitangaza kama ni mshindi, nitakuwa niko Upareni maana mafuta yamepanda. Natonga na budget ya vae. Paka Kikatiti paka nani? Wapi wanapata Same? Kutokea hapa sijui 15,000, sijui 20,000. Lakini nikifika paka Kikatiti pale itashuka 7,000, nimeokota 7,000 nyingine harika. Jamani, karibuni kwenye event. Event imenoga, nitakuwepo na nitadrip kiutamaduni. Na mje kuona utamaduni wa Wapare wanavaaje? Njoeni kwenye event mtaona utamaduni jinsi ulivyo.
So kwa jina mimi naitwa Gaspar Joseph Kagonda almaarufu mzee wa Malawi. Ya, watu wanapenda kuniita hivyo. So jambo la muhimu ni kwamba Arusha kipindi hichi tumejizatiti kwa kila jambo kwa sababu watu wa Arusha tunaweza sema tumekuwa tukibaki nyuma kwa sababu kadhaa ambazo sasa hivi tushazifix. Umeona? Sasa kama wao wanaweza, sisi tunashindwa wapi?
Sasa tumeamua kabisa tuje kivingine kwenye upande wa burudani, kuanzia content creator, mambo ya vintage, maonyesho, mambo ya waimbaji na waigizaji na kila nyanja tumekuja tumejipanga. Niwahakikishie kabisa tunaenda ku rise up. Huko nyuma ilikuwa unaamini msanii yoyote anaamini ili atoboe au kitu chochote kifanikishe, labda lazima akafanyie da. Sasa hivi sasa tunataka tulete ile nafsi na ideolojia kwamba hata hapa hapa Arusha ukiwepo unaweza ukafanikiwa, ukala maisha, ukawa maarufu na mambo yako yakafanikiwa kwa ukubwa. Mimi langu ni hilo.